With immediate effect to tell us how interview anaendelea to appoint the judges, because we don't like embarrassment on this app. Number one, I want to summon Mtandao to tell us how an appoint judges wake, because we are tired of harassment. Number two, I want to summon JB. The bar was too low. Mahali alikuwa kwa talent show kuvaa kitu mewacha KCC wazi. So I want to summon JB Kifarangoto to explain thoroughly mbona aliwacha KCSE wazi wakati wa function ya mtandao. Number three, I want to summon Nyakwar Janeko kukoa. And I want to send a doctor apime Nyakwar Janeko vile anakoa kwa life. Is not good for our health. Nyakwar Janeko vile amekoa kwa life is not good for our health. We are afraid. It's not good for our health and we are afraid. Hayo na ingine sasa. Number one, mtandao must tell us vile anappoint majudges. Number two, number one, I explain. JB was not fit to be a judge on the talent show. JB was not fit to be a judge on that event. I want to summon Mtandao to let us know vile anappoint majudges zake. That's number one. Because you can't be on that kind of judgment ukiwa umeacha KCC wazi. Unaacha chakula ya mtoto wazi. Watu wanaona wazi. I want to summon mtandao. Kwa nini JB aliwacha KCC wazi? Mimi as a TikTok president, I have a right to summon anyone on this app.
Yeah, I don't want you to stay hungry.
Mtandao, make sure you let us know mbona KCSE ya JB iliwekwa wazi kwa judgment ya event. We have to check how we dress ourselves. The bar was too low. The bar was too low, JB. The bar was too low. Umetuachia KCC kwa event. Inaonekana yote. The bar was too low, guys. The report napata, Nyakwar Janeko amekoa ya ajabu kwa life. Unakoea mpaka watu wanaogopa kujoin life yako. Hiyo ni kukoa aina gani?
Eh, basi unajua hii
Eh?
hebu angalia.
So we are afraid, Nyakwar Janeko. Vile umekoa kwa life, it was right. The kind of mkohozi Nyakwar Janeko amekoa is not healthy for our health.
Hizi ndo hizi za hata za kumwosha.
Umesikia? We are not safe, guys.
La Preza, kwani uanza kupimia watu hata kikohozi hawa?
Hapana. We, Big Daddy. Big Daddy.
La Preza, yes.
Kuna mkoa wengine we are not safe. Ya kwa Jeneka amekoa ile ya ku imagine.
Hiyo because my president uliza safi.
Eh?
Hiyo kikozi ilikuwa noma. Hiyo kipadulo.
Ya umesikia hiyo call? Huwezi koai kama hivyo utatuembarrass na Watanzania wanatuwatch.
Ulisikia alikuwa mpaka Kanyamba wewe.
Sasa tuko imagine tuko na vita na Watanzania na unakoa hivyo kwa live.
Utuambia. Yes.
Tuko na vita na guys, tuko na vita na Tanzania na JB anakuja kuwa judge akiwacha nini KCC wazi.
Prime Minister. Prime Minister.
Puh. Mtandao pia must tell us kwa nini aliappoint JB kama judge na Nyakwar.
Ndio tusina nguvu.
Huwezi koa hivi tuko na vita na Tanzania.
Rais, Rais, Rais mtukufu.
Hey.
Rais mtukufu. Hii ni jambo ambalo linafaa kusimamishwa mara moja, rais.
Hey.
Kikohozi na kuappoint watu ambao wametoa chakula watoto nje. Watanzania watatulemea. Hii ni kitu address the nation.
Yeah. Na tuko na vita na Watanzania. Hao watatulemea. Unakoa aje?
Watatulemea kabisa.
Number 2, this is information kutoka kwa Pesa, amenipea information.
We big
Pesa amesema Nyakwar Janeko, not Nyakwar Janeko. Pesa amesema JB anataka kuchukua content ya mtandao. It is true or false?
Mtandao. True.
It is true or false?
Prime Minister hapo juu, usiongewe kipara.
Nasikia baridi joto. Eh?
Shukisha huyu Prime Minister Bonoko. Shukisha huyu Prime Minister alianika kinembe nyako.
Nimepata for confirmation.
Shukisha.
Nimepata confirmation. JB anataka kuchukua hebu kidogo tu, wacha ni watch pesa niambie hiyo story imeenda aje. Kidogo tu guys. Big Daddy tuma gift ya maana. Bibi yako alinitumia the Kithulu hapa, wananitumia under surely Big Daddy. Bibi yako jana alinitumia the Kithulu hapa. Guys, don't forget to see my life goal. Kwani nyinyi ni mapipovu? Amuoni life goal zangu? Acha niangalie pesa. Amuoni life goal yangu swali. Acha nikose. Aya.
Umefika podium?
Walai.
Haya,
Aya. So hebu niambie chenye nilikuwa naambia.
Malisafi. Mimi na detect jealousy na envy. Hawa mama kwanza wamesema the owner of America na huyu mwingine kichwa mayai wamesema
Guys, I want to let you know nime co-host space. Haiko kwa platform yangu. So I'm not responsible kwa chenye atasema.
ni changu chenye nasema ya
Sawa, thank you.
pesa nakutaka. Big Daddy nao bibi zote unanitaka.
Acha big confuse element.
Aya. Sasa wamesema kichwa mayai na the owner of America wamesema mtandao ni conman, anaibia Wakenya akitumia hiyo kitu ya hiyo show yake hiyo Got Talent. Wamesema after show imeisha, mtandao ameenda akichangisha pesa. Pia mtandao, we need you here. Pia mtandao utuambie umechanga pesa ngapi. Umesikia hiyo ama hujasikia hiyo?
Sijasikia mtandao alichanga pesa.
Yes, aliingia kwa inbox akapewa pesa na show ilikuwa imeisha. Hiyo ni kitu ya kwanza wamesema. Wakasema yeye ni con man. Unaona? Sasa wakasema wao ndio watafanya hiyo Got Talent next round. Sijui ni season gani watafanya hiyo, na wako na Dankeschön, na wako na sponsors wao. Unaona?
Yeah.
So how comes wanaita mtandao ni anataka kuibia Wakenya na hiyo show yao, show yake, na wao wenyewe they want to do the same same show. Malisafi, that is envy and jealousy.
That is it. That's very jealous, guys.
It's jealousy.
That's very jealous, guys. Kusema kweli, that's it. That's jealousy. And want to call it out. JB anataka ku okay, JB nini? The owner of America, the owner of Kenya Police Station, the owner of Human Rights Kenya, the owner of what?
The world, the owner of the world.
The owner.
The owner of the world, in short.
Oh, who this, watu wana own mambo mingi. Do you remember Dada Rosa JB wana own police station ya Kenya?
Yes.
They own children home ya Kenya. They own human rights ya Kenya. They own America mzima. So I want to ask you guys. So you want to own talent so tena? They own, oh, nimesahau, they own even Citizen TV.
Imagine. Distance TV, yeah.
Eh.
Malisafi, me I find it so wrong. Wanapiga, unajua kwa nini wanapiga mtandao vita?
Eh.
Because mtandao sijui alikuwa kwa platform gani akasema Chebukati is not my cup of tea. Malisafi, is it a must kuwe cup of tea ya mtu? Si lazima kila mtu akupende ama ati hiyo ndio ameshindwa kutoka na nani mtandao just because amesema she is not my cup of tea. Period. Hata hajamtusi. Hiyo iko na shida gani guys? Iko na shida gani hiyo word?
So okay, this thing ilikuwa real ama?
Real aje? Yes, it is real. Kwani ni ndoto?
So wamesema hao ndio next time wata host hiyo nini?
Wewe ulikuwa wapi ama ulikuwa huko nini? Wamesema
Aha.
next show talent wata host na wataita watu. Sasa wana manipulation tactics. They will use disabled people because nani? Because mtandao hapendi watu disabled. Hebu look hiyo kitu wanacheza, yani very bad game.
Mtandao alisema wapi hapendi watu disable.
Because sijui aku host watu wenye wako ati able different, wataita watu kwanza. Nikasema alafu atafute majaji, na mimi nikasema badala hata kutafuta watu disabled, si lazima ukuwe umevunjika mguu ndio ukuwe disabled. Hata kukuwa kiwete wa akili unakuwa disabled.
Hata mimi kadoti yangu hata mimi niko na kadot, I'm a disabled.
Hiyo ni disability. Hata kukuwa
So disability, hata kadoti yangu, mimi niko na kadot.
disability sio kuwa ati miguu disability sio kuwa ati miguu hata kukosa akili hiyo ni disability.
Disability.
Bipolar hizo zote ni disability. So even hata wanaweza kuhold hiyo show yote na wao wenyewe.
Pia inakuwa kwa disability ama? Pes. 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 Ameang. Gasa muni life goal yangu, mcharazwe leo. Aha.
Guys, Takuru.
Kwani ulian?
Umepigiwa ama ni nini?
Ni wewe ndio ulipigiwa, wewe ndio uko na shida, sio mimi.
Ah, mimi sijapigiwa na mtu. Ii?
Hapana, wewe ndio umepigiwa.
Ah, bisi ilikuwa imetoka kwako. Mimi niko sawa guys, ama? Anyway,
Aha.
wacha nikwambie kitu kimoja. Ile siku hii vurugu ya nini? These people are very toxic. Ati na hang na niko na wifi.
Wacha nikae chini, nimetoka kusimama.
Guys, na hang. Ile nani mali safi. Unakumbuka ile siku kulikuwa na hii vita ya sijui no Chebukati no show.
Eh.
Unakumbuka hiyo siku?
Ya, eh.
Sasa walisema kwanza Kapunye nini the owner of America walikusanyika ndio yao watu ni toxic. Wakatishia mtandao wakamwambia tutatafuta mpaka mama yako tumpigie simu tuende mpaka kwenu. I'm like Jesus Christ.
So walikuwa wana manipulate nini?
Imagine walimanipulate.
Eh.
Na I'm very sure ndio maana hata mtandao aliogopa akaweka huyu mbaba.
Akafanya kuhost huyu mbaba because alijua maybe unajua watu wengine wanaogopa wakisikia naenda nyumbani kwenu, sijui nikafanya na I will call your mother, venye the owner of America anasemanga, alipigia pia mamake Samiri venye anapigianga mama wa watu akishindwa na vitu ama akiona ezani ako anaingilia familia ya kwako, so mtandao akaogopa, unaona, ndio akaweka huyu mbaba Chebu akawekwa pale.
Aha. Eh. No. Aha. Aha.
Sasa leo ndio akaambiwa she sijui alikuwa platform ya sijui ya nani, akaambiwa sijui she's not sijui my cup of tea. Huyo ni mtandao alikuwa anazunguka akisema sema hivyo, si ndio? Sasa wakafungua live
So mtandao alisema the owner of America,
si the owner of America, huyu mbaba mwingine.
oh, huyu kimbaba huyu kipara Chebukati.
Na wacha nikwambie, alafu sasa mtandao hii, kula ujeuri wako mtandao. Imagine Malisafi wakasema sijui nani aliandika huko, akaandikia the owner of America, wewe uko na wivu kwa sababu huyu mbaba mwenzako alikaa na watu famous. Wacha the owner of America kasirike.
Ah.
Ni mimi nimekaa na Obama on the same seat. Nilikuwa tena kula food na Barack Obama,
So the owner of America amesaka na Obama.
lakini picha ndio hakupiga.
Hawakuwalisahau.
Picha alisahau, lakini udaku. Nyinyi hamkusikia, mimi nimesikia, nilikuwa kwa wakizumiwa. Mimi as long as unazumiwa nitaona.
Ah.
Owner of America akasema alikaa na Obama. Sasa huyu mwingine akasema, wakasema Owner of America akasema Churchill ni malaya. Mtandao unasikia venye umeleta watu wako umeharibu. Alafu mwingine akasema alishikwa mkundu, alishikwa matako. This Malisafi, these are the utapatana na recordings. Mimi siongezi maneno. Guys, na danganya. Alishikwa matako na Babu Owino.
Hapo is a serious, hiyo ni serious space.
Wameanza kuharibia mpaka hata majaji majina. I find it so
Walisema hivi.
iko kwa recordings. Guys, nimedanganya, nimeongeza chumvi. Asijaongeza hata sukari hata anything. Malisafi utaambiwa huko kwa comments kama mimi nadanganya. Mmoja huyo mbaba akasema nilishuka na matako B Club na Babu Owino. Mtandao umesikia hizo vitu? That is so wrong. Yes. Na Owner of America akasema Churchill naye ni malaya, anatomba kila mtu. Mtandao uliambiwa hukusikia. Kula ujeuri wako sasa.
Mtandao wako hapo kwako.
Anakuanga hapa, akusangi live yangu, anakuanga hapa na sudo ama anakuja na
Sasa hebu mtafute mtandao.
mtandao kuja hapa. Akosi hapa na masudo. Imagine nimefika hapo juu tu umeambiwa you're not my cup of tea. Kwani lazima kuwe cup of tea of everybody? Ai, hapa TikTok.
How come mtandao hii leta shida mtandao akamwambia you are not my cup of tea.
That is the only problem, imagine Malisafi. Nothing else. Imagine. Mpaka majaji wakaanza kutukanwa.
Kumbe ilikuwa
Wale majaji alihost hapa wameanza kutukanwa, sijui ni malaya, sijui wengine walishika matako, sijui wapi, wote ni useless, sijui nini. Hey! Nakwambia wamama si wako bitter. We? Ile wivu wako nayo, na nimejua ni wivu because wanasema hata sisi pia tuko na sponsors, they will give us money, we host the same same show. Malisafi, huo si ni wivu?
ni wivu.
Haki ni wivu jamani, na envy. Jealousy plus envy.
So they want to host nini?
They want to do the same content yenye mtandao anafanya.
Talent show.
So now they are fighting mtandao wamwangushe ndio asihost, asifanye hiyo talent show, sawa wafanye wao.
Eh.
Alafu wanaita mtandao ni mwizi na wao wenyewe juu mtandao sasa, unajua mtandao kuna sponsors. Hiyo show maybe ma sponsor utakupatia do ndio uhost. So wao wanasema sisi tutatumia watu wetu pia watupatie pesa. Lakini wanatumia the word disabled. They will use our watu able different. That is manipulation tactics, which I call it out.
So wanajaribu kumanipulate watu ndio nini?
Yes, manipulation tactics.
Tactic. So wamesema mtandao alipata pesa.
Wamesema mtandao alipata pesa nyingi, akupeana zote, aliiba pesa, yeye ni conman. Hiyo sio maneno yangu, ni ya the owner of America.
Ati mtandao alifanya nini?
Mtandao alicon watu, alikusanya pesa nyingi, zengine akaficha, hata after show is still in kwa inbox za watu akiomba pesa, na the owner of America kuna mpaka evidence. Lakini huwa haitolewi. Yeye evidence zake huwa hatoangi. Anakuanga tu nazo lakini hatoangi.
Mtandao aweza kula pesa ya mtu kweli? Hebu acha nimuulize.
Hebu muulize umuite. Tapuru guys, napenda venye mnatap tufike 20,000. Hataki double standards hapa guys.
Mtandao najua ako hapa atapokea simu.
Ako hapa na sudo ama tuna hiyo lazima ako hapa.
Umejua mimi kwa nini sitaki kuchangia? Because sikusikia wakisema, unaelewa?
Hi Raf,
Mtandao. Mtandao.
Ni aje buda?
We, kumeumana kwa life yangu. Ulikula pesa?
Ah, buda niko job tu. Wewe hebu unapiga simu kwa live ama?
Hebu kwanza nitakupigia baadaye basi.
Aka safi safi.
Ako job.
Umejua sio poa kuweka mtu live maybe hataki, unaelewa?
Na ako kazi, I think ako job.
Ako job.
Mpaka the owner of America, imagine alijoin live 1 minute akasema nimeingia job, wacha ni pause. After 2 minutes akasema nimetoka job. Yaani akasahau. These are jobless people, hawana kazi.
So unataka kusema the owner of America ni jobless pia?
Guy anakaga ile mashine hospitali inalia tu tu tu,
Wait, the owner of America anawekaga ile mashine gani?
alafu ile huko ICU inafanya tu tu, alafu anachukua paper bag inafanya waya waya, anajifanya how many tablets, ati nipatie dawa ngapi? Guy, sema the struggle is real jamaa.
Really not. Lakini
Malisafi uchangii, unataka mimi nichambe peke yangu? Uchangii leo, leo nakuona leo na
Sichangi kwa nini? Kwa sikuwa hapo wakichambana ni mtandao.
leo naniachilia peke yangu.
Sikuwa so umoja mimi sijui kama anawekaga ile masinya tu, anaweka ile alarm.
Guy, ningekuwa na hiyo simu ningekuonyesha. Anaendanga YouTube anafanya tu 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 tu, alafu anafanya karatasi waya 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 waya, alafu nasikia yes, how many like okay, I'm giving you Panadol ama sijui anasema dawa gani, anajifanya so watu wanaamini kabisa yuko kazini. Yani she's struggling, yani nakwambia hiyo ni bipolar.
Na ana please nikuulize, na ana survive aje basi kama anafanyi kazi? Amekaa huko for long sana.
Anafanya kazi lakini hizi za kuosha choo, mini job, hizi kazi tu unaenda tu unapiga masaa 2 unaenda nyumbani. Malisafi, ni kazi gani yenye unaweza kukua hapo? Malisafi, hata mi nikiwa live, let me tell you something, nikiwa job huwezi kwanza uko hospitali, hata fala Malisafi, ukiwa uko hospitali nase saia hizo simu hazikubaliki ujoin uanze kuongea. Malisafi, na unahudumia wagonjwa where hata zile hospitali za ushago is not allowed. Sembuse huku first world country. Ati guys, nurses wako hapa. Imagine uko kwa hizo machines tu tu, wagonjwa wamelala hapo, alafu niko live, hello, I'm coming, ama unachamba watu alafu una mute. Where Malisafi?
So ni jaba.
Unless tu unaosha choo. Ni jaba nawe, unless tu unaosha choo huko ndio unaendanga unajificha, unajua chooni uonekani, unabomoa unatoa nini, it's not allowed. Si manurses wako hapa kwangu wananiambia it's not allowed.
So, unasema the owner of America anaweka ile mashine anafanya tu, anaenda kwa YouTube. Aki watu si wataobadua hivi.
Fake it till you make it. Na ndio maana nakuanga so jealousy na hawa nurses wengine, watu wenye wamesoma wako na macareer, au hawezi hata kuwa face, anatakanga kuargue na madwansi. Yeye anakanga tu mali watu wenye hawana career. Hebu niambia watu wamekaa nao, they are all jobless, they have no even careers. Hawana chochote, wako tu hapo. Hao ndio atakalisha nao pale wa argue. Juu wale anaweza kuambia
Na nikuulize Uche Bukati, yeye hawezi kaa peke yake, lazima aunganishe na watu.
si lazima back up. Wewe unataka nichambwe leo? Si lazima back up. Analishwa na serikali, Magda alishasema. Mali safi, all in all, the big issue hapa ni hiyo ya mtandao. Umesikia? Hizo zingine the big issue ni hiyo ya mtandao, kumpiga vita ndio wachukue content yake wafanye wao wenyewe ndio waanze mchango. It's just a way of mboka.
So but mtandao sidhani kama kula pesa za watu. Me I'm not sure. Hapo naye nimekata kidogo.
Mali safi, ngoja kidogo. Kuna pesa ingine pia, sitetei mtandao sana, but kuna siku mtandao aliokota pesa akasema kuna show inaenda Nairobi, alikuwa anauka. Waliokota pesa, wakokota pesa, wakokota pesa, na hiyo show wakacancel.
Ah, hiyo naye nilijua ya Uganda alikula. Hiyo naye nilikuwa na hiyo
Na hiyo show walicancel. Hiyo ndio kitu najua, hiyo pesa iliibiwa. I can tell you 100% because walicancel hiyo show. Na people were surprised.
na hiyo pesa ilitachangwa.
People,
Hiyo pesa ya Kisumu, si ndio?
mimi nilikuanga hapo kwanza na Sudo hiyo siku wakichanga. Nalipia. Hello. Don't, I'm live.
Anataka kuambia chumvi imeisha.
I am ni bwanangu. Utaandikwa hapa mpaka ushangae.
Mbona unamkanya mapema?
Unaanikwa.
Change ngoja aongee.
Don't even remember. Hey, hey.
Eh?
Utaandikwa mpaka ushangae.
Haya.
So mali safi, ngoja nikwambie, hiyo show walisema hivi, lipia watu 10, mtu anakuja analipia watu 10, lipia watu 20, lipia watu 5, hivyo wakokota wakokota wakokota.
Aya pay one.
Au akasema sijui watu wamelipa sijui watu 300, sijui the show can host only sijui maximum sijui ya watu wangapi, so watu wakalipiwa wengi. Alafu wakakaa kaa, au kakasema naenda Nairobi kidogo kidogo, au kakasema nimecancel hiyo show, siendi Nairobi tena, unaona, na show ikaishia hapo hapo.
Na hiyo pesa iliregeshwa.
Haki ya Mungu kurudishwa, niliona watu wanasema na sasa ni vipi? Alisema hiyo show anaipostpone. Hiyo ndio aliambia watu.
Ah.
So hiyo ndio pesa mimi sijuangi mahali ilienda, na mtandao anaweza kuelewa.
Au ndio alikuja nayo Kenya akahaya nayo V8.
Mimi sijui kama Kenya yenyewe alienda, sijui siku
Alikuwa hapa Kenya akahaya V8, alikuwa anasumbuka nayo.
na si sorry. Na si ndio hiyo. Kama alia, but mtandao atakuja kuexplain, maybe atakuja in live yako akitoka.
Oh, najua atakuja, mtandao atakuja. Kama amesema mtandao aliiba pesa, guys. Mimi still I don't have evidence to prove that mtandao ameiba pesa.
I don't think so.
So, yeah.
Yes.
Lakini bora wanapigania mtandao hana mambo.
Lakini ile pesa yenye ilichangwa ya show ya nini Nairobi, hiyo ndio pesa yenye sijui because ilifanya fanya hivyo, hiyo sijui.
Bora wanapigania na mtandao.
But hii yenye nani mtandao aliokota okota ya kupea au manini, sidhani kama aliiba, but wamemuita mwizi, yeye ni conman na ana nini ma sponsors wake akiwaibia, but wao wanataka kufanya same same show wachangiwe.
Aya. Mtandao ananiambia nini we discuss kama atakuja jioni.
Atakuja mtandao ana shida.
Ameniambia atakuja kuexplain yeye hakuna pesa ya mtu amekula.
Mtandao atakuja. Pesa za uka. Kuna mtu amesema pesa za ukazilisha kwa Cindy. After hapo ndio maana aukalirusha sijui universe ngapi kwa Cindy. Mnakumbukanga?
Yeah, ile sio wakati alirogwa.
Walisema ni kurogwa, nasikia ni hiyo pesa. Siko sure but hiyo pesa ili yes.
Oh, ni alitumia kwa Cindy.
After imechangwa.
Ah.
Yeah, so Malisafi iko hivyo. Wametukana mtandao sana, wakampiga vita na content yao, na nilisemanga ilikuwa wivu na ilikuwa jealousy ndio hiyo na envy. Malisafi, mimi siwezi for example, unajua pia Chebu alitaka kufanya mchango ya nini?
Ah.
Ya kupatia na diapers. Unajua hivyo?
Mbona TikTok ananiambia ni kuremove?
Nimefanya nini sasa?
Kuna kitu umeongea in English?
Hapana, mimi naongea Kiswahili. I cancel. Guys, tapuru na muweke emoji za love.
Aha.
Tap tap everybody. Malisafi, hii kitu inaitwa wivu, wivu na envy. Kuna siku juzi juzi Chebukati alikuwa anataka kuanza kupeana diapers. Unaona?
Aha.
Nika call out nikasema, yani umeshinda the all year ukipiga mtu vita mwenye alikuwa although pia hiyo ilikuwa tu.
Wait, Chebukati alikuwa anataka kupeana nini? Pad.
Yes, alikuwa ashaanza kupeana diapers akichangishwa chini ya maji.
Aha. Oh, alikuwa anachangisha.
Nikaicall ya maji.
Aha.
Malisafi, nikasema how comes una call out mtu mwizi alafu you just want to do the same same thing. For me I find it envy and jealousy.
Yeah. Hapo naye uliongea ukweli, eh?
Lakini nikiongea hivi watu wanani hivi nini nini nini. Malisafi, mimi sitakwambia charity yako ni ya wizi alafu nikuje nianze kupeana diapers. I'll be fake, nitakuwa na ku envy. I want to do exactly what you used to do. Unaona? And this is the same same thing yenye wanapiga mtandao nini vita. Wanamwambia anaibia ma sponsors wake, but wao wanasema we have sponsors watatupatia pesa to hold the same same show. So hiyo ni nini?
Ni mbaya.
Ni mbaya na ni wivu. Kwa sababu hawana content, content yao ni matusi ya wazazi na watoto. Hawana content bali safi. Content zao ni nini? Hata afadhali mimi naweza kusimama ni dance. Afadhali mimi naweza kufanya anything else. Wao content yao ni wafungue, waangalie nani ameiba, nani ameshuta, nani amefanya nini TikTok, nani ame sijui, na wapigie polisi, waende kwa lawyer, waangalie wataandika barua wapi, waangalie wataua nani.
Was nini mbaya?
Uko sawa president?
Eh, niko sawa.
Uko sawa kabisa. Hivi unaenda? Unaenda vizuri kabisa.
Eh, naenda mzuri.
Ah, wewe unaenda vizuri kabisa. I'm really in your support. I'm supporting you with all my mighty. Lakini siku hizi umehitimu wewe,
Eh?
nitakumentor mpaka ufike mahali nataka. Sawa?
Kwa timu ni nini?
Eh? Leta pesa. Guys, pesa ameremoviwa na TikTok. Mimi sijamtoa. Leta pesa. I don't know why TikTok mahali pesa yuko.
Shida ni nini?
Sijui wananiambia wacha nimekuregesha, wacha nione kama wata nini. I don't know why kwako haina hiyo nini uone.
Mimi sina, maybe ni lakini si nimevaa nguo.
Au wameanza kunireport.
Sidhani. Tapuru guys, emoji za love heart me the host ya Tapuru Tapuru.
So ule alianza story ya diapers tena.
Yes. Unajua Malisafi alianza kuplay victim card. Unajua alikuja akanitukania watoto wangu, akanitukania watoto vitu kama hizo. So venye nili hit back akakuja kuplay victim card, sijui ataanza kupatia sijui nani sijui diapers vitu kama hizo. Aanze kuchangisha. Nikakuja nikasema hii kitu ni the same same yenye tulipiga vita mwingine akifanya, mkimsema ni mwizi. So how comes you want to do the same same things? Mimi nika call out Malisafi, me I will call out anybody. Yani huwa siogopangi. Mimi ni one woman army Malisafi.
Aha.
Mimi siogopangi anybody kwa hii TikTok. I will call, if hata as long as unafanya kitu wrong. Jamani kunanyesha. I beg na sisikii kuingia ndani.
Aha.
Sasa ndio hapo akajua si hapa akakuja akaanikwa na Okari. Okari alikuwa amemtumia pesa ya diapers.
Oh, Okari aliwanika.
Yes, aliwatumia pesa ya diapers.
Hiyo wakati alikuwa anataka kunyongesha Okari.
Yes, lakini sasa alimtumia pesa ya diapers.
Aha.
Kwa hiyo charity sasa, hata wachana hiyo ya kunyonga hapo kwa charity sasa.
Aha.
Na call out hiyo charity alikuwa anataka kuanzisha. Yani guys, kama is so bad kukuwa na wivu, kuenvy mtu ndio ufanye the same same things. Mimi nikikupiga vita unafanya charity yako ya fake, I will not open my life hapa niseme nichangie nipatiane diapers.
Yeah.
Na kuna mtu umempiga vita kusema anaiba. Kwa nini wewe tusikwambie pia wewe unaiba? Na hakuna accountability, hakuna double standard. I will call out with my voice, with my voice.
Ah.
I have a voice.
Kumbe hebu nikuulize, walikosana na Okari?
Ai, walikosana kitambo. Unajua kwanza Okari alimpatianga 50,000 Kenya shillings.
Oh, eh.
Ile yenye alitoa kwa Rachel Otuoma. Na Okari alisikia vibaya kwa sababu hakuambia Rachel Otuoma mimi nimechangiwa.
Eh.
Alienda akaitwa kama ni yeye peke yake. Unaona?
Oh, eh, eh.
Shida ilitokea hapo. Yeye alichangiwa chini ya maji. Okari naye anapenda sifa, alitaka Rachel aseme, "Oh, pesa imetumwa from Okari." Chebu akasema ni yake peke yake.
Anaye nani pes, Okari naye na sifa sijaisikia. Okari ameweza kuwa na sifa kushinda wengine. Okari sijaisikia hapo, naye useme uongo sifa ya
Lakini sasa hakutajwa.
Wait, wakutaja lakini kusema Okari amependa sifa sijai muona mimi naye sijaisema.
Hiyo Kari, sio Karo, sio Karo.
Okari ndio nasema Okari sijai muona akipenda sifa sio.
Sijui anapenda ama hapendi, sijui mali safi hao watu.
Mimi mtu amependa sifa ni Okaro. Lakini Okari sijawahi kusikia.
Watu wote wanapenda sifa.
Okaro ndiye amependa sifa. Okaro.
Anyway,
Lakini Okari sijawahi sikia.
haya ni sawa.
Mm.
Sasa vita ilianza hapo.
Mm.
Unaona? Juu hiyo pesa ilitolewa na yeye akatajwa ni kama ni yeye ameitoa peke yake. Unaona?
Mm.
So I think sijui kama alikasirika ama nini, wakaanzania hapo sijui nini, ndio saa Okari akakuja kumuexpose. Hata Okari alinitumia hizo message zote by the way kwa inbox. Alinitumianga kwa WhatsApp.
Oh, so Okari alimtumia pesa na alafu akaenda aseme ni yake.
Yes, alinitumia kila kitu Malisafi, hata nishaileta hapa nikaoneshana, sitaki kurudia tena.
Aha. Aha.
Yes, Okari ndiye alinitumia. Hata akanitumia akimuomba pesa ya kutibisha ndugu yake mgonjwa. Unajua jana walikuwa wanacheka juu ndugu yako sijui sister yako ako na cancer. Unajua jana walikuwa wanakucheka.
Walikuwa wananicheka. Sawa tu, haina shida.
Yes, it's so bad. Very evil women.
Mimi siwezi.
Yani,
Wacha nikwambie pesa. Kama ni kitu sitawahi kuja hapa kusema ni uongo. Waende Bosongo Hospital, sister yako ako hapo, ameadmitiwa hapo Bosongo Hospital, Kisii.
yeah.
Waende hapo.
Ati wanacheka. So anataka mchango, anataka mchango na hata hawajui kama amekuwa hapo for 8 months na hujaomba mchango.
Imagine mimi sijaiomba mchango guys. So mimi nikisema kitu haki ya muda na Rose ni nini mbaya naye?
Ana kuripoti.
Anasema nini mbaya naye? Mbona wai ongea ni sababu muomba pesa.
Mali safi wale wako hivyo, hata kama umekuja kuomba hapa, yeye ndiye anakutolea. Hata hawataki hata watu wachange. Wakiona hata mtu anachangiwa wameshakasirika. Hata uliona Sharon, wameona Sharon amehama, wamekasirika, yani wako disturbed. Hata kuhama kwa Sharon, mtoto wako Kenya, hata simu muache na amani. Nyinyi mko huku Ulaya, simpambane na maisha yenu.
Sharon sasa ni nani? Sharon sasa ni nani?
Si Sharon yule wenye walichanga na pesa wakakula. Yule msichana mwenye alikasirika akawa expose.
Ah.
Si amehamishwa.
Guys, akina Rodio YouTube please. Mimi nasikia story, wacheni kuniandikia hizo. Si mimi niko hapa nasikia story. Mimi nikisikia story mimi naweza kama mimi naenda kwa mimi naenda paka kwa nini?
Ni nini wanakuandikia?
Kwa step kwa kasini yangu nasengenya mamangu. So what about nyinyi? Mimi nikienda home. Mimi nikienda home naenda kwa step mama yangu nasengenya mamangu. Kwani nyinyi weza niambia hii? Nyinyi weza niambia? Nina nikienda home naenda kwa step mama yangu nasengenya kama mamangu. Sasa nikisengenya dada Rose na pesa shida iko wapi? Wewe mkwame eh?
Wanatishia mali safi. Mbona mimi wanitishii? Mbona mimi wanitishii? Basi waandike barua na wako na mpaka address zangu.
Sababu kuja kuniandikia hapa.
So wanilete mpaka hey.
Mimi nikienda guys, I want to tell mimi nikienda home naenda hata kwa step mamangu. Nasengenya mamangu. Naenda hata kwa nyanyangu nasengenya mamangu. Kama mamangu naweza sengenya. Eh?
Mali safi, me I'm not a coward for speaking the truth. I'm never.
Eh.
Hata unitishiaje, hata uniambia unakuja kuniua. I will yani mimi ni yule mwenye utanishikia bunduki uniambie unakuua, I will still tell you the truth. That is me. I don't fear saying the truth.
Eh.
Yes.
Eh.
Mimi hata si threat. Sasa wanakuthreaten hapo ndio uogope, na hata si wewe mwenye unaongea. Sharon ni mwenye walimchangia mali safi. Wako hapa accountability, transparency, accountability. Walichangia Sharon, wakapiga hesabu, hesabu ikawachanga. Hesabu ika confuse mpaka huyo the owner of America.
Oh.
Na ndiye alikuwa anaokota pesa na akiwa na Abigail. Na hawakumpatia the balance. Balance zilienda wapi? Hawakumpatia. Sharon akakasirika.
Wait.
I don't want to Kwani mali safi hujui story na wewe?
Uh-huh. Walichangia mtu anaitwa Sharon.
Ah. Hujui story na wewe ni team master.
Ehe. So to demand hiyo pesa hakupeana 600K. Mtu ananiambia 600K.
Yes, mpaka Sharon akasema no, ilikuwa 500. Huyo ameongeza 100, ilikuwa 500. Akasema it's enough, amechoka kutumiwa. They were using this lady
Ehe.
kutapeli. Watu wakachanga, they were using her name na yeye akachoka kabisa jina yake kutumika. Juu imagine mali safi unachangiwa na hata hakupewa any bob. Ilitumwa kwa mtu mwingine. So yeye hata hakuona pesa. Unaona, her name is being used but she's not even receiving any cent, which I find it wrong.
Mm.
You cannot use someone's name na hata hakuna pesa inaingia kwa M-Pesa yake. Alafu anaanza kumuita mwizi. Mwizi ni mwenye mlimpatia pesa. Like seriously, you can't even use your own brains hapo. Hata useme, hata mtu awaambie, do you know something? Unajua kama kulikuwa na any intelligent person angewaambia, do you know something? By the way, mwizi si Sharon. Mwizi ni mwenye mlipatia pesa because Sharon never received any coin. Period. Period.
Mm.
But madwanzi tu zero brains wamekaa tu hapo. Wakaambiwa wewe ni fala, wanacheka. You need to use brains to reason. Mi napenda watu wajanja wenye wanaangalia mbele, wanajua. Hamkupatia Sharon pesa yoyote, so how comes mnamuita mwizi? Doesn't make sense.
So hii pesa walichanga and they did give this lady.
They didn't give. Sijui wanalipa the owner of America anachukua nurse, unajua anakuanga anajua manasi wote wa Kenya, anajua manasi wote wa Nairobi, anajua madaktari wote majina, nani anafanya upasuaji, nani anatoa mimba, yani anajua kila mtu, the owner of the world, si unamjua?
Hiyo pesa ilienda wapi?
Akapiga simu halo, akapiga best yake nurse, sijui kuna mtoto, sijui Sharon, sijui mimba inatoka, sijui fanya nini, lakini hebu ngoja kidogo nikunywe maji guy.
Kunywa maji, kunywa maji usifend.
Aki mimi naongeanga fast hapa, mimi naona
Hauna maji, mwambie bebaka kuletee maji.
Malisa. Nikimwambia hivyo Karina atakuja hapa. Karina hajui kama niko hapa nje.
Aha, yeah. Guys, kumbe hao pia walikula 500K.
Hospital clean. I don't. Guy, Malisafi uko wapi wewe? Na tulicall magazeti wali call out hii kitu. Magazeti kwanza ndio wali call out. Mimi hata singejua kama nini. Walipiga hesabu ya everything wakawashika red handed. Red handed ya pesa kuibiwa.
Hiyo naye hiyo ya pesa sijaisikia. Kumbe ilikuwa wapi?
Guy, ulikuwa wapi? Mpaka the owner of America akabaki hivi. Mpaka the owner of America alifanya hesabu akashtuka akasema hiyo balance ajui mahali ilienda. Yaani akijaribu ku clear her name lakini hesabu ikamchanga.
Ndio maana the owner wa America apendangi magazeti.
Si ndio hapo? Because wali call out. Unajua wale wanao wale wanaangalianga, wale wana macho ya darubini wanaona.
Hai.
Wale wanaoneanga vitu 18. Si hata wali call out mtandao wakamwambia kitakuja kukuramba. Kuweka huyu mtu hapa toxic. Saizi hebu ona. Na si kimekuja ku happen. Ama ni uongo mali safi? Wao ndio wali Walicall out kwanza, watu wakasema nyinyi ni chuki sijui nini.
Yeah, iliramba.
Saa hizi wamekuja kutukana mpaka majaji kina Babu Owino wametukanwa mbele mbele, Churchill wametukanwa hapo hapo, mtandao akatukanwa hapo hapo. The same person mwenye walihost ndio walimquestion na saa hizi kime happen. Yes. Hiyo ya Sharon wali call out up.
Well, aya pace, too much of something pia ni dangerous. Chai mingi pia ni dangerous.
Nitume nini?
Wacha nasema chai mingi pia ni dangerous. Wacha nicheze mboka.
Aya, wewe cheza mboka, wacha mimi niendelee.
Aya, we endelea.
Tafuta pesa ya hospitali ndugu yako.
Sasa hospitali yako. Eh, yeah. Guys, hebu municheza mboka. Sijui nicheze na nani?
Kwani unasinzia?
Eh?
Kwani unasinzia?
Nachezea wapi? Ni kuchoka.
Aya, sawa.
Aya, guys. Au wewe unacheza mboka?
Tucheze, kwani ni kesho? Wacha nani akuja record.
Guys, hebu tucheze. Nani? Atakuja kurekod aseme oh, pesa anacheza mboka. Guys, wenye mkuja hapa juu ya chai mweza enda tu.
Alikuja wako very petty mpaka saizi Chebukati nani wako hapa, imagine wanachukua mpaka screenshot Chebukati na nani Judge Cinderella. Imagine mpaka hata nikicheza hivi wanachukua Kenya nimepata hapo wanachukua. Mimi sikulangi coins.
Ah.
Mimi sikulangi coins. Nenda naweza nikukuandika hapa hivi unioshe hata nyumba.
Ala. Guys, times two.
NV, yes. NV yenu na jealousy yenu mpeleke mbali.
Times two,
TikTok ni ya kila mtu.
guys.
TikTok ni ya kila mtu. Guys, the first gift times
TikTok ni ya kila mtu. Guys, the first gift times two.
TikTok ni ya kila mtu. Aye? Hamtakuja kupanga watu hapa TikTok. TikTok tutakaa hapa tena tutabambana hapa kwa hapa. Ah, toki mtu hapa. Wanuma nami ende wapi na TikTok venye ni tamu. Kazi yenyewe mimi nimeacha.
Times two, guys.
Times 2. Tucheze hii moja mali safi tuendelee, niendelee na udaku, wewe uende utafute nani ucheze naye mwiti.
Oh, sawa. Akina Mwiti. Guys, let's go, let's go, let's go. Magos, thank you so much, guys. Where is Umoja siku hizi inaitwa State House Family.
Guys, tap tap tap.
Where is the State House Family?
Lakini jana mboka yako imeivana mali safi.
Hi.
Jana mboka yako imeivana nimeona. Jana mboka imeivana jana.
Jana kina Mangos walini spoil wa.
Jana mboka yako imeivana vizuri sana. Mpaka ulichambwa jana juu ya hiyo mboka.
Nilichambwa.
Aye, na the owner of America
Na alisema aje?
alisema ulileta hiyo chai ndio ucheze mboka, ndio sijui watu wakuchangie juu umetumia jina yake, vitu kama hizo.
Guy, mimi siwezi. Eight roses, guys. Mimi siwezi tumia jina ya na Rose ndio nipate mboka. Mimi ni almost guys, time through times 8, guys.
Hapo sasa.
As time 8. Kila mtu atume rose. Everyone to send roses.
Tumeni roses guys, tumeni roses, 8 roses guys, 8 roses.
Eight roses. Kila mtu rose, kila mtu rose. Thank you, Loleta. Kila mtu rose. Hata jana sikumention jina yake.
Tumeni kila mtu moja moja, mko wengi sana hapa.
Kila mtu rose, kila mtu rose. Jana nilimention jina yake after game. Kila mtu rose, guys. Nilimention jina yake after game.
TikTok is for everybody. Kwanza mimi hata nime resign kazi kabisa nikae hapa TikTok.
Kila mtu rose, guys. One person.
Mimi huwezi nitoa TikTok.
Two person umeresign.
Ai, nime resign kazi kila kitu.
Two person rose. Hebu munitumie lion waone wivu watakuwacharaza mtanitumia lion.
Guys, tumeni roses na nyinyi guys. Tumeni roses faster faster. Eti siku hizi anaitwaje hiyo mang'aa? The owner of America.
I know the owner of America. The owner of
Tumeni roses guys. Everybody one rose, one rose, one rose. Thank you Africa Fufu. One faster faster basi. Ndio hata inaisha. Tena kunanyesha jamani.
Guys, time 3, guys, time 3. Take advantage of speed. Umefungua size 3 kweli?
Hata hawajafungua wanangoja tu chai. Wasikize tu.
Guys, time 3 mimi wamefungua. Time 3.
Jaji Cinderella ako hapa anachukua screenshot aende akaripoti kwa the owner of America ndio aniletee barua.
Just Cinderella.
Yes, anakuanga hapa yani tena yeye ni mkufi. Mtu mwenye amefake kifo yake Mnigeria amemwambia kufa ndio uchangiwe.
No. Hiyo wakati kwa date Nigeria. Lady Bear, thank you so much. Guys, time 3, guys.
Nigeria alimwambia akufe ndio achangiwe. Huku kwani huku huwa namuona yule dem akafake kifo yake, imagine watu wakamchangia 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 mpaka sanduku ikanunuliwa ndio
Guys, time 3. Alafu sanduku ilizikwa nani?
mazishi kikaribia ndio alifufuka.
Alafu guys, time 3, time 3, guys, time 3.
Guys, times 3. We, ai nao kuna baridi, mtaingia ndani. Times 3.
Toka kwa baridi mazee, utasikia utasikwa na nini?
Ni sama, ni sama lakini sama sijui iko aje.
Ni summer, summer imeanza. Sasa hizi watu wanaenda uchi.
Oh.
Yeah, it's summer time. Today is, I think it's 2nd June, right? Summer imeanza already. Inaanzanga June, June, July, August. But kuna baridi.
Basi muda nitumie Lion.
Hakuna mboka leo. Guys, si hata mtu atume nini?
Ala, chocolate amekuja kunigive chocolate ya Lady Jacqueline. Chocolate. Kumbe huko nilikuwa nafikiri utatumia Lady Jacqueline Lion ile siku. Kumbe kilo. I don't know mbona naumwa na kichwa pesh.
Unaumwa na kichwa, kunywa Panadol, meza Panadol alafu pumzike. Pia udaku nyingi si healthy.
Yeah. Aya, nimepiga kelele sana hii last week. Ilikuwa chai after. Ilikuwa chai after chai, chai after chai. I think.
Imagine the owner of America from Monday to Sunday venye anasikianga hiyo kichwa.
Ala, Ramamuli saa hii ana gift.
Rafmuli. Huyo ni Rafmuli anakupatia money.
Sabuni amenitumia money gun maajabu, ndio maana kuna mawingu huko kwenu nataka kunyoa.
Rafmuli umeacha sister yako hapa. Rafmuli leo na gift. Na venye kwanza alichamba juzi.
Ala, TikTok sasa hivi wameweka hii kitu inakaa aje? Vile inahesabu.
Sawa mali safi, wacha mimi ni onge onge.
Sasa pesa, wacha tutaongea.
Haya sawa, haina mambo. Mtandao atakuja usiku.
Atakuja amenitest. Ndio maana sitaki hiyo story mpaka akuje.
Nice. Yeah.
Hi guys, how are you doing? Chekesha. How are you doing? How's everything? Wenye walikuwa hapa juu ya chai mnaweza enda tu. Nataka kucheza game guys. I want to play games. I have a lot of things to do. Mungungu mungu. Eh, uko wapi?
Kwangu
Hujaenda job?
sina kazi.
Unaka kazi? How do you manage your bills?